Turudi katika kile ambacho kinaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii kinachomhusu anajiita Mfalme Zumaridi. Tunaona alishawahi kumuita Mama Kanumba kwenda kule akadai kwamba anaenda kumfufua Kanumba, lakini pia inasemekana ama vile ambavyo uliposti katika peji yako ya Instagram kwamba alishawahi kukutafuta kukuita uende kuhusiana na masuala mazima ya Sajuki. Kwa uchache zungumza na yule ambaye labda alikuwa hajui kama na wewe ulishawahi kutafutwa na mfalme huyu Zumaridi.
Ni kweli alishawahi kunitafuta na kama alivyokuwa amemtafuta Mama Kanumba, kadhalika na kwangu alikuja hivyo hivyo kwamba yeye alimtuma sekretari wake akanipigia simu na akasema ametumwa anipigie simu kwa sababu Sajuki anawaomba sana, anawasumbua kwamba kwa nini mimi nimemsusa. Kwa hiyo anawaambia wao ili waniambie mimi, anataka kuongea na mimi. Kwa hiyo nikamwambia kwanza niwaulize Sajuki nitamuona au nitamsikia kwa sauti? Akasema ukija yeye utamuona au utamsikia. Hivyo yani. Basi nikaongea naye siku mbili tatu, baadaye nikajua kwamba huyo Zumaridi ni nani. Baada ya kuingia YouTube nikafuatilia vitu vyake na mambo yake anayoyafanya. Kwa hiyo nikaona ni vitu vya uongo uongo, tapeli mtupu. Kwa hiyo nilivyorudi na mimi nikarudi na kitu kingine kwake, nikamwambia sina hela kwa sharti yangu ya chakula, sina pesa ya nauli ya kuja huko, sina pocket money. Kwa hiyo ukiweza kunisaidia hivi vitu vitatu basi mimi nitakuja, kwa sababu kama hivyo naitwa nije sawa, na mimi nataka nije hata sasa hivi, lakini sina hela. Kwa hiyo nilivyomwambia vile akasema sawa, ngoja nitamwambia Zumaridi, yeye hicho kwake ni kitu kidogo. Basi baadaye akasema anasema bora tukukatie tiketi. Nikawakatalia, mkikata tiketi ina maana mtalazimisha mimi niondoke siku mnayotaka nyinyi. Mimi nataka nikate mwenyewe, nitajua naondoka lini na kuja huko lini. Basi hivyo yani ikawa baadaye tena wanapiga tu, wanasumbua, hawajatuma hiyo hela tiketi wala nini. Mwisho wakaacha kusumbua. Lakini mimi nilikuwa bado nafuatilia mambo yake, mara nikasikia Zumaridi kafa. Ya, nilisikia hicho kitu na ni kweli nikaona amepotea kabisa kwenye YouTube yake, hamna vitu, hamna nini. Nashangaa sasa nikaona tena kila mtu huwa anaposti Zumaridi, Zumaridi. Kwa hiyo kwa sababu mimi kwa uchache tu niliweza kumjua na nikaona nini vitu vyake anavyofanya YouTube. Kwa hiyo nikasema, nikaongea ili kwamba hata watu wengine ambao waumini wake wanaoona kaonewa basi wajue kwamba huyu kuna watu walikuwa wanawatafuta ili aweze kupata wafuasi wengi. Lakini mimi hakujaliwa kunipata. Ya, kwa sababu hakuwa na kigezo cha kunifanya mimi nifike kule. Sababu nilishaona vitu vyote ni vya uongo, tapeli. Ya, maana anaweza akakutolea hela hiyo pesa hiyo, lakini wewe ukamuingizia zaidi ya hiyo hela, hata mara 10 yake, hata mara 5, mara ya 100 huko. Hivyo kwa hiyo ndio maana nikaamua niongee kile ambacho nakijua na kilichonitokea mimi, ili watu wengine wajue kwamba huyu mtu sio kwamba kaonewa, isipokuwa utapeli anao na mazingaombwe pia anayo, na sijui mle kanisani sijui kuna mashetani mle waga yanawavaa wale watu wote wanakuwa wana vibrate. Kweli yani unaona wanacheza kizombi zombi, wengine wanacheza ki nani kama mazombi, wengine kama maroboti, yani ili mradi tu tashtiti, lakini mwisho wa siku hakuna anachokifanya cha maana. Yani sio kwamba yeye ni Mkristo safi, ya, anafanya aliyoamrishwa na Mungu na anawafundisha mafundisho mazuri waumini wake. Hakuna isipokuwa tu anawapitishia mazingaombe pale, anawapulizia vya kuwapulizia, basi watu wote wanaanza kucheza mableka. Yani kila mtu na staili yake. Kwa hiyo sio kwamba ni mchungaji kweli, yani alikuwa na wito, sijui tunasema hapana.
Alikuwa anaamua kufanya biashara kwa njia zake, na ndio maana imekuwa rahisi serikali kugundua na kumkamata. Na nafikiri hii kukamata sio mara ya kwanza, hii labda inaweza kuwa ya pili. Lakini sasa hivi watu wengi wamejaribu kufichua vitu vyake ili mradi wale ambao wanalaumu waone. Na kuna wengine pengine saizi hata wanalaumu post yangu, kuna wengine pengine wanatukana, kila mtu anaongea kwake, lakini mwisho wa siku tayari mimi niliona kwa uwezo wangu huo mdogo, lakini niliona kinachofanyika hapa ni utapeli na kuwapotosha tu waumini, kwa sababu unakuta baba na watoto watano, ana mke, anapiga goti anamwita Zumaridi baba mfalme, baba mfalme. Unajiuliza, maana tunaambia wanaume si ndio wao vichwa, sisi mkia. Sasa huu tena huu hichi kichwa kinakuwaje mkia tena, mkia wenyewe kondoo mfupi. Wewe unampigia goti wewe mwanaume unampigia goti mwanamke, alafu unamwambia baba, baba mfalme, baba Mungu wanamuita. Kwa hiyo kifupi watu wajifunze na waumini wake pia wajifunze kwamba wao wanaenda tu kila siku, tena wanakuwa kama wanavutwa. Ukikutana na muumini wa Zumaridi ukamweleza sijui usiende kanisani yule mwizi, mnaweza kupigana, kwa sababu ni kama vile anapulizia upepo. Yani wanaenda tu, na mtu anaenda pale ana sadaka, ana sijui zaka. Maana zaka mtu toe uwe na hela, mtu anatoa zaka, anatoa fungu la 10, anatoa sijui kodi ya nani ya nyumba ya mchungaji, yani kila kitu, mchungaji, usafiri, yani ovyo ovyo tu. Lakini kifupi, mwisho wa siku wote ni wizi. Kwa hiyo wajifunze kupitia wanavyoviona kwenye mitandao, na pia serikali sio wapumbavu. Kuna makanisa mangapi? Kuna maaskofu na wachungaji wangapi? Kwa nini wasiende wakawakamata, wakamkamata yeye? Na maana kuna makosa anayo ya.
Ulitafutwa na Zumaridi, lakini pia uliongea naye kwa muda mchache ambao uliongea naye ama ulifanya naye mawasiliano, uligundua ni mtu wa namna gani?
Yaani kwanza ni mtu wa kujisifia sifu, anajisifu sana. Yaani anajisifu na anakupa moyo useme kwamba mimi nikienda kwa huyu matatizo yangu yote yataisha, nikirudi nyumbani nitakuta chumba kimejaa pesa, maneno yake ya. Lakini kumbe ni tunasema matangazo ya biashara. Matangazo ya biashara tunaona unasifiwa, hii juisi nzuri, ukinywa utapungua, lakini utakunywa hata chupa 10 iko vile vile. Ndo matangazo ya biashara. Na yeye alikuwa anafanya kwangu matangazo ya biashara. Kwa hiyo na mimi ni mtu ambaye naweza kusema wa zamani na nina akili. Biashara nilizozifanya mimi nyingine ni za hatari, za kurisk maisha. Kwa hiyo nilikuwa najua kila njia mtu anayopita. Yaani mtu anaweza kusema anakuja kumdanganya Wastara, wakati kumbe mimi namwangalia tu, nishamwangalia huyu hatua yake inapita hapa na itaishia hapa. Ndio sawa na yeye ambaye alikuwa anavyoona ninavyosimulia, sijui Sajuki mume wangu nampenda nini, kwa hiyo akachukulia hili na alipata kiurahisi kabisa. Kumbe mimi nishasumbuliwa na watu wa namna hiyo wanaopiga simu kujifanya masi tumemuona Tabata stendi, watu wamenisumbua. Lakini tayari mimi nilichoamini ni kwamba Mungu ndo alomuita. Siku yake ilifika, akaenda, ameenda. Kwa hiyo huyo alomuona Tabata Magengeni, aliyemuona kwenye kanisa la Zumaridi, amshike mkono aniletee hapa. Ya, kweli, lakini sio mtu anakwambia alafu anakuvuta ili ukatoe hela, au anakuvuta kwa sababu ukampe yeye faida, unawe ukaenda. Huyo sio mimi.
Na kwa zile mbwembwe za Mfalme Zumaridi kwako wewe Wastara, tunaweza tukawita mtumishi wa Mungu kabisa kwa vile ambavyo wewe unaona?
Hapana. Hata mtumishi wa mapepo. Nasema hivyo kwa sababu nimeona ukiingia kwenye video zake unaona, yani ni kama wale watu ambao huwa wamekumbwa na mapepo tunawaonaga wanaombewa jinsi wanavyorukaruka kama vichaa. Ndivyo unavyoona yeye anavyocheza. Yani wakiingia kanisani utasema nani ile nyimbo ya Michael Jackson ile ambayo alicheza na wafu. Ndivyo wanavyoingia hivyo hivyo tin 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 mpaka wanafika huko, mpaka wanafunzi wanawachukua maskini wanawaingiza. Kwa hiyo mimi sijui Sababu siujui Kristo sana, lakini kwa uelewa wangu kidogo tu, yule sio mchungaji wala sio mtumishi wa Mungu. Yeye ni Yesu wa pili, maana anasema Yesu alikuja akafanya mambo yake akamaliza. Kwa hiyo mimi nimekuja, mimi ni mimi na Yesu ni Yesu. Kwa hiyo ya kwake yashapita tu yasahau. Kwa hiyo mniangalie sasa maajabu yangu mimi. Mimi ni Mungu. We Mungu fahamu si nini? Aisee, nitamani Mungu huyo mama angemkomesha huko alikokuwa huko jela kwanza tu kidogo watu wakapumua. Watu machozi yao yakakauka waliotoa pesa. Kweli yani bado tutayaona mengi, lakini kwa hili tuliloliona limetupa funzo, tujifunze na tusimame kwenye imani zetu. Hili ndio linawasumbua watu wengi. Mara ukuta huyu Mkristo kaingia kwenye Uislamu, Uislamu karudi tena kwenye Ukristo, mara mwingine kasikia pasta sijui huyu huku nini, yani mtu anashindwa kujua kwamba kila anayekuzunguka unapoenda kuomba, aidha uende msikitini, pale unavoenda huwezi kusema shehe nijalie mimi nipate nyumba, shehe wangu wewe nijalie nipate mali. Hata unamtaja Mungu. Kwa hiyo Mungu unamtaja wewe ushawahi kumuona? Hujamuona, lakini unamwamini. Muamini yeye basi kwanza, alafu ndo hata unapoenda kwa mtu mwingine huwezi kutekwa akili. Kwa hiyo hili tatizo linawapotosha watu wengi. Watu wengi wanapotoka kwa sababu alipo hapaamini, na hata wewe Mungu wake hamwamini. Anachoamini tu kumbe yule fulani akiniombea nitapona. Wewe upone kwa sababu yeye kakuombea. Labda Mungu awe amempa power hiyo ya wewe kukuponyesha, lakini anayekuponya ni Mungu. Wajaribu, yani watu wajaribu kwamba mimi napiga goti hapa na Mungu, nalia na Mungu siku saba, nataka kitu fulani. Kama hajakipata hapa aje akate kichwa changu. Kwa sababu ninaamini labda kama Mungu wa mapepo, lakini Mungu kama Mungu tunayemjua na kumsikia na tunayemuomba na anayetupa pumzi, ukimuomba chochote kwa nia anakupa. Yeah.
Na tunaona Zumaridi yuko tayari katika mikono ya sheria. Sasa ikitokea Wastara, wewe ndo jaji, ukapewa sasa nafasi ya kuhukumu kesi ile ya Zumaridi, ungempiga miaka mingapi kule jela?
Kifungo cha maisha. Ajaribu tuone wale waliokuwa kule jela, je, watabadilika, watakuwa matajiri?
Unampiga kifungo cha maisha kabisa.
Ili awahubirie, awaombee watoke, na wao wakitoka wawe matajiri. Kifungo cha maisha ili awatajirishe wafungwa kule. Si ana uwezo kumtajirisha mtu?
Huruma, kifungo cha maisha.
Kwa nini asiwe kifungo cha maisha? Kawatapeli watu wangapi? Kala sadaka za watu wangapi ambazo sadaka hizo hata Mungu hajamjengea hata ngazi moja hajajenga kwa ajili ya Mungu. Kala sadaka za watu wangapi masikini wanaouza vitumbua, amepata faida 5,000, 1,000 anampelekea Zumaridi. Watu wao 5,000 kila mtu anapeleka 1,000. Shilingi ngapi yeye anaingiza kwa siku? Za nini hizi zinaenda wapi? Yeye ndo tunamwona anavaa mawigi, anakuambia hapa anaenda saluni, mchungaji sijui ndo askofu, ana mfalme sijui. Yani yuko busy kujitengeneza, kupendeza na kujisifia. Achana na Mungu bana. Yani mimi hukumu ya maisha. Basi kama kuna hukumu ya kunyongwa, kama watu watakuja kulia hapa, kuna watu wamekufa kwa sababu yake, tunanyonga. Kama padri, ni vitu viwili tu, hukumu ya kifungo cha maisha au hukumu ya kifo. Kwa sababu washapotosha watu wengi, kwa hiyo tunawanusuru wengine wasipotoke. Hey,
Na mara Zumaridi huyu hapa, bwana Wastara, mimi nimeshaachana na yale makolombwezo yote, nimekuwa mtu swafi sasa hivi. Na kuhitaji sasa kanisani kwangu hata siku moja tu.
Nije kufanya nini? Wewe ambaye ule mwasi Mungu, tubu peke yako, malizane na wewe, malizane na Mungu wako, tubu dhambi zako, kwa sababu hasara nikija sina uwezo wa kukusaidia kitu chochote. Chochote siwezi kukusaidia. Kwa sababu hata nikipiga goti nitamwomba Mungu anisaidie ya kwangu, sikuombei wewe. Kwa hiyo katoka kanusurika yeye msafi, basi usafi wake anatakiwa ufanye kwa vitendo, lakini sio tu kwamba Wastara njoo kanisani kwangu. Na hakuna mtu atakaye kwenda kiukweli. Afanye kazi sana kuweza kuwapata tena waumini warudi kwenye kanisa lake. Labda ajaribu kufanya kitu kivingine, lakini sio tena kufanyia watu kufanya utapeli katika makanisa. Sio kweli kama anaweza akapata watu. Na tunamuombea Mungu Pia huko alipo abadilike, kama atapata hukumu ya kawaida, hukumu ndogo, basi abadilike. Akitoka atubu tu kwa Mungu wake. Amemkosea sana. Yaani adhabu ya Mungu kwanza ingekuwa ya kwanza kabisa angempa mkia yule mtu kama nyani, akaona kwamba Mungu yupo. Maana huo sio umerogwa wala nini, ila Mungu kakupa mkia.
Tunageleza pale wamefungwa watu wawili, kuna Zumaridi lakini pia kuna Nabii Tito. Ukiambiwa muokoe mtu huyo mmoja tu, utamtoa nani?
Kwa kweli hapana. Sina nataka kumuokoa. Namuokoa mtu ambaye anahubiria. Mungu tusamee, kwa kweli hayupo wa kutoka. Hayupo. Kwanza mimi nashukuru sana serikali, yani naisifu sana. Maana yani imeenda kugonga mule mule kwenye madhaifu kabisa, yani vitu ambavyo havistahiki kuonyeshwa kwenye dini wala kwenye serikali ndio vile vile wameenda kuvikamata wameviweka huko. Hakuna haja ya kutoka.
Na wote wanakuangalia kwa sura za huruma sana.
Baba we, mimi bwana mbele ya Mungu sina huruma. Ukimkosea Mungu mimi huruma na wewe sina. Kwa sababu najijua kabisa mimi nitakufa tu. Nitaenda kusema kwa Mungu nilimtangazaje? Nilimsifiaje Mungu? Niliwaelimisha nini watu kupitia Mungu? Ndio nitasema kwamba nilimsamehe Nabii Tito ambaye alikuwa anavaa kanga anajifunga na katika mauno, huyo ni mchungaji tena mwanaume. Nimemsamehe Nabii Tito ambaye alikuwa anapaka wanja nini, anajichubua, anapita kila baa, Ana niache nimemaliza kipindi bana.
Naam, bila shaka umeyafahamu mambo mengi ambayo huenda ulikuwa huyafahamu. Nimepiga stori nyingi sana dada yangu hapa Wastara. Jina langu ni Kisabera Michael na nyuma ya kamera ni Director Abi, na hii ni Madora TV. Usisahau kwenda pale YouTube na kusubscribe Madora TV kwa kubonyeza alama ya kengele, utakuwa umejiunga kwa mwanafamilia halisi wa Madora TV. Jina langu ni Kisabera Michael, nilikuwa na my sister
Wastara Juma, Wastara Wasajuki, Wastara nani tena? Bye, nawapenda sana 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 sana, nawapenda. Muendelee kutuombea wasanii wa kike na wa kiume, tusije kuwa kama Zumaridi au Nabii Tito. Tunawaomba sana mtuombee, yani mtuombee tife tukawa na mazambi hapa duniani na kwa Mungu kule marungu yakaenda kutusubiri. Nawapenda sana.
Na Nabii Tito huyu hapa, nakupenda sana.
Wewe huyo Nabii Tito.